Here. Mi leo mada yangu ya leo ni kuongelea kuhusu vile venye yao viongozi wetu wanapatiana vyakula, wana distribute vyakula huku kwa ma counties, kwa nini. So mi naweza waambia tafadhali, hatuna njaa. Njaa yetu ni kazi na pesa. Tupe pesa, hataki chakula. Chakula ni mafi. Chakula ni mafi. Hiyo ni unaenda kwa choo unatoa na inatoka na mafi imeisha. Give us money. We do business and you Ruto, you should create job opportunities for citizens of Kenya. Why am I telling you? Because you have closed all the industries. But you have increased a lot of tax. You have made our investors to migrate to Tanzania. So hii ina means Tanzania itakuwa tajiri kushinda Kenya. Sawa na saa hii kama saa for example sukari unaendea Uganda. Mbona sukari unaendea Uganda na mko na Mumias, mko na Sony, mko na Chemelil. So mimi naweza kuambia mi Ruto, create jobs for youth. Hii mambo ya kutuletea sijui mchele na nyama, sisi hatutaki nyama, tuko na manyama kwa mwili. Hapana, tuko na nyama kwa nini ingine tuko nayo? Because you know when you give us rice, we eat carbohydrate. Ukitupatia nyama ingine, hiyo nyama ya kukula, that is an allergy. Unatuongezea allergy kwa mwili. Inakuwa allergy because tayari tuko na nyama, a lot of something inaharibu. Ruto tafadhali, kama sasa ulisema sijui education for free, sijui education for free. Hiyo education iko wapi? Kama mimi sasa nimeshamaliza shule nikienda certificate naambiwa nilipe 30,000 ya wenyewe. Sijui nilipe 30,000. Ulisema hiyo education iko wapi? Kama wewe ni mwanaume, chukua passport yangu iprocess kwa embassy ya America na ulipe kila kitu. Niishie hiyo America nikafanya kazi. Na nitakuthibitishia kama mwananchi wa Kenya nitafanya kazi vizuri, sitasumbua na sitakemboi. And I will respect my boss. Juu saa hii unadanganya vijana kuna kazi. Sijui kazi ya mjengo, kazi ya mjengo. Watu hapo wamesoma, they have certificate, they have degrees. Sisi hataki mjengo, tunataka kuingia kwa ofisi unaingia kama umetokelezea. Si kuingia na maflota. Hebu ona vile mimi nakaa. Mimi Ruto sijaipanda hata gari. Una mimi? Mimi Ruto nikipanda gari sijui ni once. Natokanga hapa na miguu kutoka 6:30 mpaka Eastleigh na miguu garage. Na nipite vichochoro za Jerry au nipite Kiambio kwa ghetto. Nikishaingia kazi ya nyumba inaniongoja. Mdosi apige makelele, apige makelele, apige makelele. Nafanya tu nasema ki madam takipiga, lakini vile tu naangalia ni pesa nataka, navumilia juu Ruto umefanya maisha yakakuwa ngumu. You promised us kutakuwa na bottom up. Kumbe bottom ilikuwa makalio kutoka chini kwenda juu. We don't shake from chini to juu. Unajua Ruto, you should change the life. Vile uliongea, acha nikwambie Ruto, ukuwa kiongozi si rahisi. Wewe unadhani unacheza na Mkikuyu. Vile Ruto alitoka akasema okay, nekio magarere. Akasema hiyo pesa na navuru. Si rahisi Ruto kutawala. Unaahidi watu sijui umetenga, umetenga, umetenga. That means tayari hiyo kazi ya vijana ulishaitoa, ukatoa kabisa. Sasa kama sasa hivi vijana wanakatwa hapa Jacaranda. They do not have employment. Ukasema sijui umetaka kazi, sijui kazi za nje. Wewe unajua tu wenyewe kuwapeleka Saudi Arabia na vile Saudi ni kurisk. Saudi is risking. Saudi is risking. Mbona usiwapeleke Amerika? Mbona usiwapate visa Amerika? Kama ni mwanaume tafutia Wakenya visa Amerika. Watafutie visa za Europe. Au watafutie hata kama ni au pair. Au pair is free of charge. Me, I really even wonder why do you charge people commission in au pair? Au pair is free. What is you should learn languages, kama ni French, kama ni Germany, kama ni Norwich. Kama ni mtu sponsor wake huyo anataka kuzuia kumchukua huyo host. Amprocess hiyo kila kitu kwa hiyo au pair. I remember there's a woman who was being known as Susan. Alikuwa pale Elburgon House. Alikuwa anaprocessia watu kila kitu. As long as tu ujue French na ujue Germany. Sasa kama unataka kusomea French, lakini yako si ukienda kwa agent, toa 500,000. Mimi 500,000 mimi siwezi toa na nitatoa wapi? Nitolee kwa makalio nikune. Tafadhali Ruto, if it's agents, tafadhali ongelesha agent wapeleke Kenyans free. Kama ni Qatar wapeleke free. Wakishafika huko watakuwa nakata na pesa polepole. Juu sasa watu hawana pesa because sasa economy yetu ina disrupt, inarudi chini. Pesa inakosa value. So sikia kilio yangu, sikia kilio cha wananchi wa Jacaranda. Usione tukuja hapa tunakuja una arrest watu. Stop arresting people of Jacaranda. They have the right to speak. Unajua kama president, chukua angalia, kweli naona kweli hapa nimekosea. Kama niyo kazi wacha ni create. Si kuletea ati maharagwe na mchele inasaidia nini? Goodbye.